Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Napendwa kila ninapoamka, hiyo mibusu mbwembwe, kila sehemu anayonishika naregea ndembe, nampa zawadi.
Muki, we ni star bana. Unajua shuleni kuna vitu vinatokea kipindi mko shule na nini. Moment gani kabisa ambayo au kitu kwa gani uliwahi kukifanya ukiwa shule ambacho unaweza ukashare na sisi ambacho hutokaa ukasahau? Unajua kuna hii zile mambo za shule shule.
Nilishawafunzaga wanafunzi darasa A, B, C. Kuna mwalimu nilisema nimemsahau jina kidogo. Shule yetu kwa mimi nimesomea Kurasini karibu na JKT pale. Shule yetu kwa walimu wanachapa sana. Kuna mwalimu alikuwa akikuchapa fimbo mbili. Yaani anakwambia anakuchapa moja, usipogusa pale alipokuchapa anakwambia akuchapi tena ni mpaka unamaliza shule. Kwa hiyo mimi nilikuwa na mchezo wangu mmoja kwenye ile bukta ya shule na vijiti viwili naviweka huku na huku. Kwa hiyo mimi nikichapa wenzangu wanachapa wote analia. Lakini mimi nachapa pa pa. Mimi nimekaza. Kwa hiyo mimi kwanza kuna jina nikaitwa Nunda. Nikawa naitwa Nunda.
Kwa sababu kumbe mwenyewe una mchezo wako.
Siri. Kumbe mimi nina vijiti naviweka viwili vya vionekani mwalimu. Nikishindwa vijiti naweka nani daftari. Kwa hiyo unapiga unasikia pa pa. Mimi kimya.
Bro, ni swali gani upendi kuulizwa na mpenzi wako na akikuulizaga waga na kutoka kwenye vibe ila waga anapenda kukuuliza, unajua atakukukwaza, ni swali gani?
Nikipigwa simu na mwanamke akaniuliza huyu nani?
Yes, ni aje we mpenzi mtazamaji wa BinaTv. Leo kwenye the interview ya BinaTv, mimi naitwa Mr. Ma Promo. Kwenye the interview leo tuko na Muki wa Makomando ambao walikuwa ni madansa kipindi hicho, baadaye wakaja wakawa wasanii na wakawa wanafanya vizuri sana. Ni kati ya kundi ambalo lilifanya vizuri sana hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania, na leo tuko naye kwenye the interview. Kikubwa tu mimi nachokusii, endelea kusubscribe kama bado hujasubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata vitu vikubwa ambavyo kila siku huwa tunakuwekea hapa hapa BinaTv. Mambo vipi bro?
Bwana mimi niko poa.
Mnyamwezi.
Ya.
Unapendeza sana bro. Tupe siri ya mafanikio kwanza.
Namshukuru Mungu kwa kila jambo, pia naridhika na hali na maisha ambayo yapo. Nimejua kuendana na maisha na purukushani zote.
Inakuwa kwa hiyo uhangaike na vitu vingine.
Na mimi sihangaiki na kitu kingine chochote zaidi ya Mungu anacholetea mbele, na mimi ndio napokea majukumu hayo.
Safi sana. Umekuwa sasa ni star ambaye umedumu kwa muda, kwa maana tokea mkiwa madansa mmekuwa ndio ilikuwa kundi kubwa la madansa. Ukizungumza madansa lazima wazungumze makomando. Kwa sasa hivi kinachoonekana ni kuwa hauko partner sana na yule mwenzako. Tunayojiuliza na watazamaji wanajiuliza kuna shida ama ni nini kinachoendelea?
Shida hakuna, Makomando iko kama kawaida, ila tu mpangilio wa kutoa kazi kidogo ndo unakuwa una process, kwa sababu Makomando ni brand kubwa. Yeah. Kwa hiyo imebaki kama Muki ni inakuwa kwa wepesi kwa Muki, yani ni uwepesi kwa Muki kwa sababu Muki tayari ana timu nyingine ambayo Muki akiongea au akipanga ratiba zake inasikiliza kwa haraka, tofauti na Makomando. Makomando kwa sababu pia ina timu nyingine. Yeah.
Muki sasa hivi ana management nyingine na Makomando ina management nyingine, si ndo maana yake?
Yeah, maana yake ni hiyo hapo, lakini wote wanashirikiana.
Hiyo nimeipenda. Kinachoonekana kuwa hauko sawa na mwenzako ambaye mlikuwa mmeunda kundi la Makomando, ina ukweli kiasi gani?
Hamna ukweli wote, ila tu ni mawazo tu ya watu. So, siwezi kusema mashabiki, ni watu tu ambao walishazoea Makomando, ngoma yote Makomando ni Muki, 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 Muki na Fred, Muki na Fred, Muki na Fred. Lakini tumewabadilishia aina ya utendaji wa kazi kwamba lazima Muki pia na kazi zake na feeling zake kwenye kichwa, kwa hiyo anaweza kaimba nyimbo na akawafurahisha mashabiki wake. Alafu pia tusisahau kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda generation inabadilika. Yaani tunakuwa kama kipindi tumeanza mziki 2011, ina maana mpaka sasa hivi hata kama kuna mtoto alikuwa na miaka 10 sasa hivi ana miaka 20.
Kabisa, ni mtu mzima.
Yaani mtu mzima. Kwa hiyo nimejifunza au kutukumbuke kuna kuchokwa au Kuna mtu kidogo akatafuta ladha nyingine. Umeelewa? Kwa mimi ndio nilichokifanya, kwa hiyo tumebalance vitu. Mimi natoa ngoma, mwanangu anatoa ngoma na Makomando inatoa ngoma, kwa hiyo project zipo, lakini uzuri tu tushaliteka soko.
Kinachoonekana ni kuwa kama una mzidi mwenzako kwa maana ya wewe umekuwa na collab za international ambazo tutazizungumza leo hapa, kwamba sasa hivi mpaka unafanya kazi Marekani, watu wanajiuliza imekuwaje, unajua Muki kufika huku na vitu kama hivyo, walitegemea labda Makomando kwa pamoja ndo iende. Hii imekuwaje? Tuweke wazi, na ni hii ya Marekani imekuwaje kuwaje kwako?
Hii hapa ni hatuwezi kuwaforce, yaani siwezi kuiforce kampuni au siwezi kumforce mdau au siwezi kumforce mwanamuziki mwenzangu kutoka nchi nyingine kuchagua au kutaka afanye kazi na Makomando au Muki, ila hii nimeonekana mimi kwa bahati tu ya kimungu, umeelewa kwamba Muki tunahitaji sauti yako. Ujue sauti ndio inayohitajika, au sio? Sio kama najua sana au mwenzangu hajui, no. Mwenzangu pia naye ana collab zake bado hazijatoka, pia zitatoka na zitafanya vizuri na uhakika. Kwa hiyo hii imetokea isiwe kama ndio maneno wana watu wasitengeneze kwamba kwa nini Muki? No. Yaani mimi nipo hapo kwa kuishika bendera ya Tanzania. Na ndio maana hata hiyo collab ilivyotokea imekuwa kwangu ni kama najivunia. Umeelewa? Kwa hiyo Hyper da Music imenichagua mimi Adventure recording label ambayo yuko huko Marekani, ambao mimi nimeshiriki, nimemwakilisha mimi Tanzania, South Africa DJ Shampri, Marekani ni DJ Fondu na Ghana Skeleton, lakini mtu ambaye anasimamia kabisa hapo kila kitu anaitwa Flames.
Ambayo ni recording label hiyo.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenikuta tu, hiyo niseme ni kama ni bahati.
Kabisa, hongera sana na hongera mno yani.
Ya, asante, na nimeliwakilisha vizuri taifa. Nimefanya kitu kikubwa na kizuri. Kwa hiyo nafikiri tu watu ambaye hawana taarifa najua wataipata taarifa kupitia wewe.
Kabisa, wanaipataje? Kuna mtu anakusikiliza sasa hivi kupitia BinaTv na kukutazama, anawish aipate ngoma na asikie ulichokifanya mle ndani, anaipataje?
Wataipata kupitia taarifa kwenye kutokea BinaTV. Na wimbo unapatikana kwenye kila platform. Ya, kwa hiyo waende wakasikilize huo wimbo. Kwa sababu mpaka sasa hivi nchi ambazo zinaongoza kusikiliza huo wimbo ni Kenya, Uganda na Rwanda. Ya Tanzania tunaonekana kidogo kama hawajani.
Bado.
Kwa hiyo mimi napigiwa simu, ananipigia simu, Muki why you are big superstar, lakini nikamwambia no, bado hawajapata taarifa. Kwa hiyo mimi nafikiri watu waende kusikiliza, wakaview pale, wa follow hao watu ambaye DJ Fondu ambaye nimesema hapa Flames, na Skeleton.
Na wimbo unaitwaje labda?
Wimbo unaitwa ni Adventure. Yaani adventure ambayo unawakilisha collaboration, lakini jina la wimbo halipo.
Aha.
Ila ni adventure. Lakini unahusu sana wanawake.
Safi sana.
Ambao watoto wa kike.
Ilikuwa ni project kumbe ambayo
Ni project ambayo inaendelea, sio moja, nimefanya kama nyimbo 4 hivi. Ambayo hiyo ya kwanza imeshatoka, bado ya pili, ya tatu, ya nne.
safi sana, kitu kikubwa sana. Turudi sasa kwenye mziki wako sasa. Tumeona hapa katikati umetoa pia collab na Nuh Mziwanda na imeenda viral, imefanya vizuri sana. Ukaribu wako na Nuh Mziwanda ukoje?
Nu ni mwanangu sana. Yaani Nu nani hata naambia bwana box yako chafu, naweza nikamwambia hivyo. Akasema ndio, akacheka akaenda kulala. Nu ni mwanangu sana. Kwa hiyo collab ilikuwa sio kitu cha kusema kwamba hii yani tunatengeneza kwa sababu Nu ni producer pia.
Kabisa.
Alafu Nu ni genius, namuamini sana kwenye beat. Anapiga sana beat. Yani Nu kama Nu naweza kusema ni chizi mziki.
Anajua.
Anajua anachokifanya. Sema tu maisha mengine tu ya tofauti kwenye muziki, kuna mazingira yaliyomzunguka nahisi ambayo hivyo
So unahisi kwamba sio mazuri na yanamkwamisha Nuh kama Nuh?
sijasema anamkwamisha, lakini kuna watu wanampiga vita. Kwa hiyo mimi ni mtu wa kumwamsha, niko upande wake wa kulia. Ni upande wake wa kulia kwamba kumwamsha mwanangu, amka wewe unajua. Nuni he's a talented. Sijui nimepatia, lakini
Najua. Unyama ni mwingi.
unyama ni mwingi. Kwa hiyo tunaongea kwenye Uhalisia, reality ambayo ipo.
Kabisa. Hapo hapo wewe umekuwa mtu wake wa karibu sana na unajua alikuwa kipindi fulani ana mahusiano na Shilole. Kitu gani ambacho unahisi kilimuumiza sana Nuh Mziwanda baada ya kuachana na Shilole? Kwa sababu wewe anashare vitu vingi sana na wewe ukiwa kama mshikaji wake wa karibu.
Siwezi kujua upande wake au kwenye moyo wake, kwa sababu
Kitu alichowahi kukwambia wewe labda kama mshikaji.
mimi anamnua ananiambia tu da, bwana vipi Shilole, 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 naambia Shilole sasa hivi sio wa kwako, kwa lazima uendelee na maisha mengine. Basi
Ila ni mtu ambaye mpaka leo hii anampenda sana.
sidhani kana mpenda, lakini anamkumbuka. Anamkumbuka, sijajua kati ya mahusiano wao walipitia situation gani mpaka anamkumbuka tu Shilole. Basi lakini Nuh hana baya na Shilole, na hata pa dadangu Shilole akiona hii interview ajue kabisa Nuh yuko, lakini anamkumbuka kwenye situation ambazo amepita. Umeelewa? Lakini pia naonekana Shilole alikuwa na msaada mkubwa sana kwa Nuh.
Alikuwa anambeba.
No, sio kumbeba. Sio kumbeba. Yaani ile unajua sisi wanaume kwenye mapenzi, unajua mwanamke bwana ndo anaweza akakuongoza, akakupa mawazo, ukakifanya au ukafanya kitu kwa sababu kupitia sauti ya mwanamke. Mwanamke anaweza akakufanya ukawakatata washikaji kwa sababu ya sauti yake, akwambia simpendi yule. Yule sio rafiki. Umeelewa? Na wewe kweli ukaamini sio rafiki ukakataa. Umeelewa? Kwa nahisi hilo swala limepitia kwa mwanangu Nuh. Lakini mimi nipo tu kwenye kumwamsha Nuh, hata kama alifanya hivyo ilikuwa hivyo. Sasa hivi ushabadilisha maisha na huko kwenye side nyingine, lazima tuendelee na mapambano, kwa sababu hauwezi kumsusia mtu maisha yako.
Kabisa.
Maisha yako utadili nayo mwenyewe na utapambana nayo mwenyewe. Umeelewa? Kwa hiyo ndio hicho kitu ninachomshauri tu Nuh kila siku, kwa sababu ana uwezo mkubwa bado.
Kabisa.
Yeah.
Kitu kikubwa sana. Kwa sasa hivi mziki umekuwa biashara kubwa, watu wana invest na nini. Muki anafanya na kina nani kazi?
Muki anafanya kazi na kila mtu, na Muki ni mtu wa watu, achagui media, achagui producer, achagui sijui rafiki. The way rafiki anavyojileta ndo Muki anampokea, the way media inavyoongea na Muki ndo Muki anaongea nao, the way msanii au producer ndo Muki anaenda naye hivyo. Lakini Muki sio mtu mbaguzi wala Muki sio mtu mbaya kwa kila mtu.
Kabisa.
Umeona?
Muki, nini kimebadilika? Kipindi mnafanya dansa na baada ya kuingia kwenye mziki na mpaka sasa hivi, nini kimebadilika kwenye maisha yenu, yani yote kabisa unasema hichi ndio kitu kilichobadilika sasa?
Sasa hivi nimekuwa mkubwa toka nimeingia kwenye mziki, ya sauti yangu kusikika kwenye Tanzania na Afrika. Kwa kuna heshima fulani ambayo na nimeshawekewa kwenye hiyo tasnia, serikali pia na watu. Nakutana na watu ambao mimi mwenyewe niko agano, niko nyumbani au mdogo na waona, lakini nakutana nao.
Unawaona.
Kuna media niko na wish siku zinioji, zinifanyie interview, lakini nakutana nazo. Kwa hiyo ni heshima kwangu na ninashukuru kwa uwepo wao na kwa kunikumbuka.
Kabisa. Kabisa.
Yeah.
Kitu gani unajutia? Yaani kitu unasema kama ningeweza kurudisha miaka ya nyuma ningerekebisha hichi. Share na sisi.
Kitu ambacho nachojutia kwa mzee wangu Ruge Mutahaba, yaani kwenye ule urahisi ambao ulikuwepo kipindi yuko hai, sababu umekuwa kuna ugumu. Kwa sababu Ruge alikuwa ni mtu ambaye anaunganisha watu, anaunganisha, ajalishi wewe upo kwenye wanasema kwenye nini, yani kwenye engo gani au kwenye ukubwa gani. Msanii huyu Ruge alikuwa anaweza sisi tunatoka, lakini anaweza kumchukua Muki kana Alikiba, Muki kana huyu, Muki kana AY, Muki kana Mwana FA, na kama anawatengeneza ili kwa sisi tujifunze kupitia wao waliotutangulia na kutukutanisha wasanii kila siku.
Anawatengenezea chemistry.
Lakini sasa hivi hakipo.
Kitu ambacho hakipo.
Kwa hiyo hapo namkumbuka sana mzee. Hiyo moment kuna muda ikinipitia au nikiwa nakumbuka na kuwa natamani kulia au tena naliaga kuna muda.
Pole sana.
Kwa hiyo basi Mungu amempenda zaidi hivyo, hakuna namna ya.
Hakuna namna. Safi sana. Kwenye mahusiano Muki, kumekuwa mastaa wengi wanaonyesha wana date na kina nani, lakini kwako Haujamweka mpenzi wako official. Unadhani hiyo kwa nini unafanya hivyo na kama yupo ni nani?
Kuna kipindi nilijaribu kufanya kumweka mpenzi wangu open, but haikunipa faida, ikaniharibia.
Ulinyang'anywa.
Sijanyang'anywa, lakini tu kwenye maisha. Unajua mtu akishakuzoea bwana ameshakuzoea. Siku zote tunajifunza, mtu akiwa mbali ndio unamuona na thamani, ila akiwa karibu na wewe unamchukulia ushamzoea. Lakini kila binadamu ana thamani. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ndio kilichotokea, kwa nikaonekana mtu wa kawaida, akasahau mimi ni nani na faida gani kwenye jamii yangu na watu gani wananitafuta. But ishapita. Siwezi kusema na mahusiano gani, ila siku itakapofikia nitasema hivyo, nitasema.
Au sio? Safi sana. Muki, we ni star bana. Unajua shuleni kuna vitu vinatokea kipindi mko shule na nini. Moment gani kabisa ambayo au kitu kwa gani uliwahi kukifanya ukiwa shule ambacho unaweza ukashare na sisi ambacho hutokaa ukasahau? Unajua kuna hii zile mambo za shule shule.
Nilishawafunzaga wanafunzi darasa A, B, C. Kuna mwalimu nilisema nimemsahau jina kidogo. Shule yetu kwa mimi nimesomea Kurasini karibu na JKT pale. Shule yetu kwa walimu wanachapa sana. Kuna mwalimu alikuwa akikuchapa fimbo mbili. Yaani anakwambia anakuchapa moja, usipogusa pale alipokuchapa anakwambia akuchapi tena ni mpaka unamaliza shule. Kwa hiyo mimi nilikuwa na mchezo wangu mmoja kwenye ile bukta ya shule na vijiti viwili naviweka huku na huku. Kwa hiyo mimi nikichapa wenzangu wanachapa wote wanalia. Lakini mimi nachapa pa pa. Mimi nimekaza. Kwa hiyo mimi kwanza kuna jina nikaitwa Nunda. Nikawa naitwa Nunda.
Nunda, kwa sababu kumbe mwenyewe una mchezo wako.
Siri. Kumbe mimi nina vijiti naviweka viwili vya vionekani mwalimu. Nikishindwa vijiti naweka nani daftari. Kwa hiyo unapiga unasikia pa pa. Mimi kimya. Hivyo. Sasa kuna siku, sijui kuna kosa gani lilitokea lile, ambayo madarasa yote yule mwalimu alicharuka sile kwa ana feeling za ana maugomvi na familia au na mkewe, si kapitibuliwa nane kwa katoa madarasa yote kuanzia A B C. Anataka kuchapa yote, mwalimu yote ashiki bakora zaidi yake, afa anatumia fimbo ya mpera.
Balaa.
Yule fimbo ya mwanzi, ile fimbo ya mwanzi ile.
Haikatiki.
Akasema kabla kuchapa kaamaki kabisa ka mind yani. Akasema ili nisichape darasa zima kwa sababu yule alikuwa na mkono. Atoke mtu mmoja ninamchapa viboko hivi viwili.
Viwili.
Asipogusa ndio atakuwa ameokoa madarasa yote.
Yote.
Sasa mimi mwenyewe nimetulia. Naona madarasa yote yale. Yo akaanza kuniangalia mimi, Mashimba, mimi maana jina langu la shule Mashimba. Mashimba, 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 Mashimba. Kwa hiyo mshanjua mimi ni nani?
Nunda.
Mimi ni Nunda, ni sugu kwamba mimi sishiki. Sasa mimi siku wote wana watoto wa kike wanalilia kwa sababu nilikuwa yani kama ni mtu ambaye comedy yani wananipenda yani. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nilipoona wanaona Mashimba, Mashimba tusaidie wewe ndo. Akasema sawa. Nikamwambia mwalimu mimi sasa mwalimu mimi kimwili changu kidogo. Mwalimu kaniangalia ndo huyu. Mwalimu watu ndio. Nikamwambia ndio ndo mimi. Kumbe mimi nilijisahau sijaweka vijiti. Umeelewa?
Bana.
Nilisikuweka vijiti siku hiyo. Na nikasahau kabisa. Nikakaa hapa nikatega makalio. Mwalimu achape. Nikapigwa kiboko cha kwanza. Pap! Nikasikia nsi. Pale pale mwalimu kanipiga tena pa cha pili. Mwalimu afika kaniambia, kaniangalia kama dakika mbili hivi. Nikakaza.
Kwa sababu nataka kuwaaminisha wenzako kwamba
Kuaminisha kwamba mimi ni sugu, ni Nunda. Nikakaza. Bwana we, dakika mbili zilipita. Niligaragara. Najigusa pale pia. Nilisahau vijiti. Basi mimi kilio changu mimi kikaliza darasa A, B, C watu wote na mwalimu akuchelewesha njoo pita.
Kwa kaanza kwa sababu aliwaahidi.
Aliwaahidi kachapa wote.
Sawa sawa. Kitu kikubwa
Uweza amini nilichukiwa, nilimaindiwa na madarasa yote, wakaona mimi nimefanya makusudi, kumbe hawajui mimi nilisahau vijiti.
Sawa sana bro, na tulizungumzia hili sasa kwenye mahusiano bro, ni swali gani upendi kuulizwa na mpenzi wako na akikuulizaga waga na kutoka kwenye vibe, ila waga anapenda kukuuliza, unajua hata kukukwaza, ni swali gani?
Nikipigwa simu na mwanamke akaniuliza huyu nani?
Yaani kama amefumania message kwa ama
Message au simu nimepigiwa akaniuliza nani huyu? Wakati labda napumzika nimechoka na stress yangu, labda una vitu vya kufanya, hapo akaniuliza huyu nani? Hiyo mimi ndo nachukia. Yaani sipendi mwanamke wangu aniulize.
unahisi ya kuamini ama
Sipendi tu, yani kwa sababu ile ni chachu ya ugomvi, kwa sababu naweza nikamjibu tofauti na jibu ambalo alilitegemea. Kwa hiyo ikawa ndio sababu, na yeye kama alikuwa anataka kulala akaondoka, au kama tulikuwa tuna mpango mzuri ukawa umeharibika, au kunihisi mimi natoka na mtu fulani au na mwanamke fulani kwa sababu ya mapenzi ya watu fulani. No, hiyo sipendi.
au sio? Safi sana, tumalize. Kuna mtu anataka kusapoti mziki wako, kuna mtu anataka kuanza kufuatilia kuanzia sasa hivi, anakupataje kwenye social media na vitu kama hivyo?
Instagram natumia Muki_Mingo, YouTube natumia Muki, TikTok natumia Muki Mingo, Facebook natumia Muki Dunda, lakini nitaibadilisha.
Kwa ajili ya shule ile.
Yes, Muki Dunda, sio Nunda, Dunda. Kuna ngoma yangu, kuna wimbo wangu unaitwa Dunda ambao upo nishautoaga. Kwa hiyo nikapenda kutumia hilo jina.
Safi sana, tuache na kionjo chochote. Unajua kuna nyimbo ambayo wewe mwenyewe ukiimba na una feel good hivyo, tuache.
Napendwa kila ninapoamka, hiyo mibusu mbwembwe, kila sehemu anayonishika naregea ndembe, nampa zawadi kanichaparadia, yeye ni waridia, wa moto si wa baridi.
Yes, anaitwa Muki wa Makomando na mimi naitwa Mr. Mapromo ambaye nilikuwa nakuletea hii exclusive interview kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Kikubwa tu endelea kusubscribe channel yetu ya BinaTv ili uendelee kuenjoy vitu vizuri ambavyo kila siku tunakuwekea hapa hapa BinaTv. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.